Tayari watu wa media. Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kuongelea swala ya nini ya kesho ya Madaraka Day. Mimi nataka kuambia masemeji. Unajua wao walio ni manko zangu tena ni masemeji. Kesho najua holiday iko kwenyu. Sasa kesho ndo tunataka tujue Waluhya mnakuanga pamoja ama mnakuanga mmegawana. Kwa sababu nasikia Natembeya pia kuna mkutano yake. Sasa mimi nataka nijue viongozi wa Waluhya wako pamoja ama wanakuanga tu huku na huku. Mimi nataka niambie Gachagua popote yako. Gachagua, uliona juzi nani governor wa Nairobi alianza kujibishana na wewe. Which means saa hii Gachagua wewe utakikani kwa hiyo chama ya UDA. Hiyo serikali utakikani, serikali ya William Samoei Ruto utakikani hapo. Ukiona governor ameongea, hiyo ni kitu president amemtuma. Kwa sababu mimi najua governor hawezi ongea kama vice president hajaongea. Inafaa vice president atoe governor makosa. Which means hii ni kitu Ruto ndo ametengeleza. Na mimi nataka niambie Gachagua popote uko. Gachagua wewe Ruto alikuchezea michezo hujaiona. Saa hii unagonganishwa na Wakikuyu wenzako. Sasa mimi nataka niambie Gachagua kesho, kama wewe ni mtu uko na akili umeenda shule. Na kama hujaenda shule kesho uende kwa hiyo mkutano. Mimi nataka niambie Gachagua popote uko. Bwana Gachagua, usijaribu kwenda kwa hiyo mkutano, kwa sababu mimi venye naona hiyo mkutano ukienda utapigiwa kelele, utaaibika. Gachagua, wachana na Ruto. Ruto ashakutumia kama malaya, sasa yeye ameshakaa kwa kiti, yeye amekalia, sasa hakuna venye unaweza mtoa hapo. Ruto, mimi nataka nikuambie saa hii, Bwana William Samoei Ruto, nataka niambie Gachagua popote huko, William Samoei Ruto hana haja na wewe. William Samoei Ruto ako haja na Waluhya na ako na haja na Wajaluo. Nataka nikuambie wakati watu walikuwa wanaenda nini nje, mimi sikuona Mkikuyu yoyote kama ameandamana na William Samoei Ruto. Hapo tulikuwa na Mjaluo, Wajaluo wawili na Wakale kiasi. Which means wewe ushatolea kwa hiyo kiti, wewe umekaa kwa hiyo kiti kama mfano. Sasa wewe Gachagua, wewe ulikuwa umesema, ulituambia wakati tulikuwa tunaenda maandamano ati William Samoei Ruto akuachie huyu mzee udili na yeye. Saa hii sasa William Samoei Ruto amekufinya kwa kona, tuwezi ongea. Wakati ulikuwa umeweka mitego, saa hii mitego yako Raila ameenda akabomoa mitego, Raila akaingia pale Ruto yako. Sasa mimi nataka nikuambie Gachagua popote huko, hiyo kitu umekalia hiyo si kiti ya dio. Bwana, hii wewe ni vice president. Wewe unajua ulikuwa unafikiria vice president na dio ni same. Sasa mimi nataka niambie Gachagua, wewe tafutana na Wakikuyu wenzako, utengeleze wewe pia mkutano yako, ama utafute chama yako, kwa sababu nyinyi Wakikuyu hamuna chama saa hii. Kama chama yetu, chama yenu ya nini ya Jubilee bado iko na wasiwasi, bado haijasimama. Sasa mimi nataka nikwambie Gachagua, hata wewe tengeneza chama yako, kwa sababu wewe 2027 hatujui utakimbilia wapi. Na sisi kama Wajaluo hatuna shida. Raundi sisi kitu ya baba atasema. Baba akisema tusiunge Ruto mkono tutamuunga. Baba akisema tuunge nani mkono tutamuunga. Sisi kama Wajaluo kitu ya Raila amesema tunafuata. Sisi hatufuatangi pesa ya mtu. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, raundi kila mtu akule kwa mlango ya mama yake, kwa sababu nyinyi mmemea sana. Nyinyi mkishapiga kura mnaanza kusema Maria gari yege sijui mmemea pembe. Sasa raundi nataka niambie Wakikuyu, nyinyi sasa ndio mnalia kushinda wenye walipigia Ruto kura. Saa hii nyinyi ndio mnalia, nyinyi ndio mnateseka, nyinyi ndio vitu zenyu zinaharibika. Mimi kama Mjaluo sina nyumba, mimi sina gari, nyinyi ndio magari zenyu zimefinywa, fuel imepanda, kila kitu imepanda. Nyinyi ndio mko na mabiashara kubwa kubwa. Sisi kama Wajaluo maisha ikipanda tunarudi Nyanza, sisi Waluo tunarudi Western. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, raundi 2027 ikifika, mtajua yenye mnapigia kura. Mwachane na vitu yenye mnadanganywa na pesa, alafu mnakuja mnapatia watu kura, watu wenye watusaidii. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume William Samoei Ruto, nimekuambia leo William Samoei Ruto, naona ukibomoa manyumba kila mahali, umebomoa Mathare, umekuja hapa Sauti ukabomoa. Kama wewe ni mwanaume, enda Kibera ubomoe manyumba. Kama ukitaka kubomoa nyumba za Kibera, uwe watu wote wa Kibera ndio ubomoe nyumba za Kibera. Bwana, Kibera haikuangi na wamama, huko kuna kuanga na wanaume wenye mkubali kukufa. Na mimi nataka tukuambie William Samoei Ruto, kama unataka maaskari wako ama NYS wako wakufe, ndio ujaribu hiyo michezo unafanyanga, unapeleka malori huko unabomoa nyumba za watu. William Samoei Ruto, utajua omena inaweza pasuliwa ikuwe samaki. Nataka niambie Malema, wewe popote huko.